Ni mmeuliza kwa nini tunagawa miti kwa wenyeviti wa mitaa. Hii ni swali ambalo mmekuwa mkiniuliza mara kwa mara leo. Lakini tunagawa miti kwa wenyeviti wa mitaa, kwa watendaji wa kata na mitaa, lakini kwa waheshimiwa madiwani, kwa sababu hao ndio wenye wananchi na wanaokaa na wananchi muda wote. Kwa hiyo hawa ukiwapatia miti, maanake itawafikia moja kwa moja wananchi, na ikiwafikia wananchi watawapa pia na elimu ya utunzaji wa hiyo miti, kwa sababu swala la msingi hapa sio kupanda tu miti. Swala la msingi ni kupanda miti na kutunza ili miti ikue. Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna mti mkubwa, una kivuli kizuri. Mti huu ulipandwa na mtu kipindi fulani nyuma. Pengine aliyepanda huu mti hajapata hata bahati ya kukaa chini ya kivuli chake kwa mambo mbalimbali au sababu mbalimbali. Lakini sisi tunapanda miti kwa ajili ya mapenzi ya vizazi vyetu vinavyokuja. Lakini tunapanda miti kwa ajili ya kuifanya dunia kuwa sehemu bora zaidi kuliko tulivyoikuta zamani. Sisi tukiwa watoto, maeneo mengi yalikuwa na uoto wa asili na miti ilikuwa ya kutosha. Maji yalikuwa yanatiririka karibu kila mahali. Lakini hapa katikati watu wamefyeka misitu, wamekata miti, wamevamia vyanzo vya mito na hatimaye basi ukame ukatamalaki. Ndio hapa unapokuta kuna saa mvua inanyesha majira ambayo sio ya kunyesha mvua, na inanyesha mvua kubwa sana inayoleta mafuriko. Lakini kuna saa pia jua linawaka majira ambayo ilitakiwa mvua inyeshe. Unakuta misimu ya kiangazi inakuja wakati wa masika. Yote hii ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababishwa na ukataji wa misitu ovyo. Kwa hiyo rai yangu kwa wakazi wa halmashauri ya jiji la Arusha ni kwamba kila mtu si tu apande mti, bali pia atunze huo mti. Wito wangu kwa viongozi, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wote kwa pamoja, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali, kila mtu afuatilie utunzaji wa miti kwenye eneo lake. Yaani tutoke juu kuja chini na tutoke chini kuja juu, tukutane ili kuhakikisha kila mtu anawajibika kwenye zoezi la upandaji wa miti, lakini anawajibika zaidi kwenye zoezi la utunzaji wa miti. Bahati nzuri miti tunayogawa, unachukua tu muda mfupi, ukishaota ukashika ardhi, mwaka unaofuata hutakuwa na kazi kubwa sana ya kutunza. Lakini nishauri pia, mifugo ni chanzo kingine cha uharibifu wa miti yetu. Basi tuweze kucontrol mifugo yetu isiharibu miti yetu.
Majina yangu naitwa Faraji Frederick. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee, siku ambayo huduma ya mtoto kati ya makanisa na Compassion imefikisha miaka 25. Katika kuadhimisha siku hii, shirika la Compassion likishirikiana na makanisa ya Arusha Magharibi na Arusha Kati tumefanya zoezi la upandaji miti katika hospitali hii ya Muriet, ambapo tumepanda miti michache lakini tumekabidhi jumla ya miti 500 kwa ajili ya kuendeleza Arusha ya kijani. 100 imeenda hospitali ya Maweni na 400 imekuja kwenye hospitali ya Muriet. Lengo kubwa kwanza ni kumshukuru Mungu kwa huduma hii ya kuhudumia vijana wanaotoka kwenye familia zenye changamoto kufikisha miaka 25. La pili ni kusupport uumbaji wa Mungu, kwa sababu miti ni kati ya vitu ambavyo Mungu ameumba ardhi na dunia. Kwa hiyo na sisi tunasupport uumbaji wa Mungu kwa kupanda miti, na hasa tumefikiria maeneo haya ya mahospitali.
Mimi naitwa Yona Gaspar, ni mwenyekiti wa mtaa Mlimani kata ya Murieti. Kwanza awali ya yote tunapongeza halmashauri yetu ya jiji la Arusha inayoongozwa chini ya meya wetu Maximilia kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kampeni kuhakikisha kwamba jiji la Arusha linakuwa jiji la kijani kwa kuotesha miti. Na tunapongeza kwa kazi hii kwa sababu kata yetu ya Murieti ni katika kata ambayo pia ina upungufu ya miti, na hii miti ni miti ambayo itakayotusaidia kuweza kuondokana na jangwa, na hii miti itasaidia pia kupunguza mmomonyoko wa ardhi, na itasaidia pia hata kama ni mgonjwa amefika hapa atakaa kwenye kivuli, lakini pia kuna mapera yapo hapa pia wataweza kupata pia mapera. Mimi nikuhakikishie kwamba hata miti ambayo unaiona katika kituo cha afya ambayo unaiona kuwa imestawi tuliotesha pia. Tunamshukuru mganga wetu wa kituo cha afya cha Murieti, ni mtu ambaye yuko makini kuhakikisha kwamba miti inatunzwa, lakini pia sambamba na hilo pia lazima pia tutashirikiana pia pamoja na wananchi kuhakikisha miti hii inakuwa salama, hailiwi na mbuzi wala ng'ombe. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba miti hii itabakia kuwa salama.
Mimi kwa majina yangu naitwa Elin Humphrey Mamuya, ni mtendaji wa kata ya Murieti.
Kipekee pia niungane na wenzangu kuwashukuru sana shirika la Compassion, lakini kupitia meya wetu wa jiji la Arusha kwa kuona kuna haja ya kutuletea miti, na sisi kama watendaji wajibu wetu ni kuipokea, kuipanda na kuisimamia kuhakikisha inakuwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutahakikisha mazingira yetu yanakuwa salama, tukizingatia kata yetu ya Murieti ina changamoto ya maeneo mengi yana ujangwa kidogo, na pia ardhi yetu sio rafiki sana wakati wa mvua. Kwa hiyo tukiwa na miti ya kutosha itatusaidia pia kulinda mmomonyoko, lakini hasa kwenye kituo chetu cha afya itatusaidia kupata vivuli kwa ajili ya wagonjwa wanaokuja maeneo haya wakati wanapumzika kusubiri matibabu. Lakini pia miti hii tumeletewa kwa idadi kubwa kidogo, hivyo tutaipanda pia katika shule yetu mpya ya sekondari ya Murieti ambapo tutahakikisha ile shule nayo inapata kivuli kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha kuhakikisha mazingira ya kata yetu ya Murieti yanakuwa salama. Nitoe wito kwamba ni muhimu sana tupande miti, tukizingatia miti ni uhai. Unapotengeneza mazingira na mazingira na yenyewe yanakutunza. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasishana kupanda miti maeneo mbalimbali kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama kwa kuzuia mmomonyoko, kutengeneza mazingira ya hewa safi na mambo mengine ambayo yanaletwa na miti.
Kwa majina naitwa Dr. Hamis Balewa Luhindi. Mimi ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya ya Murieti. Siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 4, tumepokea miti takriban miti 400 kutoka kwenye taasisi au shirika la Compassion. Sisi kama wadau wa afya, kazi yetu sisi ni kutibu, lakini pia kuhakikisha pia wagonjwa wanakuwa katika mazingira sahihi. Kwa hiyo tunaamini kabisa miti hiyo imeletwa katika sehemu sahihi, kwa sababu tunajua ili binadamu aishi lazima apate hewa safi, na ili apone vizuri lazima apate hewa safi. Basi miti hii itatusaidia kutunza mazingira yetu pamoja na kutoa hewa safi. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la Compassion